Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu sana. Imekuwa ni mchezo ambao umeleta na kurejesha faraja kubwa sana kwa upande wa timu yetu. Kama ambavyo mnakumbuka ama mnafahamu, mara ya mwisho tumecheza hapa mzunguko wa kwanza dhidi ya Amani na tukafanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini baada ya hapo hatukufanikiwa kupata tena ushindi kwenye michezo yetu mitatu mfululizo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatutia sisi unyonge kama viongozi, lakini pia hata wachezaji ilikuwa ikiwatia unyonge kuona ni namna gani hasa tunaweza tukajikwamua kutoka kwenye hiyo hali. Kwa hiyo kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo nafikiri ni kitu ambacho tulikitarajia kutokana na maandalizi ambayo tuliyafanya, lakini ni matokeo ambayo yanatuongezea sisi nguvu kuona ni namna gani sasa tunaelekea Dar es Salaam kwenye mchezo mwingine mkubwa na mzito kweli kweli ambao tunakwenda kucheza mwisho wa wiki ijayo, mwanzoni mwa wiki ijayo. Kwa hiyo mimi niseme kwetu ni furaha, lakini kwetu ni nguvu kubwa imeongezeka kwenye kile ambacho tumekuwa tukikipambania kwenye msimu huu. Unajua football ina vitu vingi eh. Unajua ni vita ya pande mbili. Kuna wachezaji 22 katikati ya kiwanja, kuna wachezaji 10 mpaka 14 nje ya kiwanja, lakini pia kuna technical bench ambayo ina watu 7 mpaka 8. Kwa hiyo haya yote yanaufanya mchezo wa mpira wa miguu mara zote usiwe na matokeo ambayo yanatarajiwa na wengi, na ndio furaha na kitu ambacho kinaufanya mchezo huo uwe mchezo pendwa zaidi kwenye maeneo yote ya ambayo mchezo huo unachezwa. Kwa hiyo hile ilikuwa ni hali ambayo tuliipitia na tunapambana kuona haijirudii tena kwenye duru hii ya pili, na ndio maana mnaweza mkaona tumecheza mechi mbili ugenini ambazo ni ngumu kweli kweli, dhidi ya Amani pale Lindi Nyangao Stadium, lakini dhidi ya Siasia pale Samora Stadium Iringa, lakini leo tumerudi nyumbani na kupata alama tatu, alama 5 kwenye michezo miwili. Kwetu sisi bado ni positive kwa sababu tulianzia ugenini na sasa tumefanikiwa kurudi nyumbani na kuweza kupata hiki ambacho leo tumekipata. Si mchezo rahisi kama ambavyo nimezungumza awali, lakini kama mna kumbukumbu nzuri walitufunga hapa kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi kwa bao 1-0 walitufunga hapa, lakini ilikuwa ni kama bahati kwa upande wao na isivyo bahati kwa upande wetu, kwa sababu ule mchezo sisi tuliuchukua tukawa tunatembea nao eneo la nyuma, eneo la katikati, eneo la mbele, tumetengeneza chances nyingi sana. Wao walitengeneza nafasi moja tu ambayo waliibadilisha na kuwa bao na ikawapa alama tatu. Kwa hiyo tunakwenda Dar es Salaam tukiwa na kauli mbiu moja ya kwamba tunataka alama tatu zirudi mkoani Dodoma, na tunakwenda kuwaonyesha kwamba mlituotea kwenye mchezo wa kwanza ambao tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo tunakuja kuwanyosha hapa hapa mkiwa nyumbani kwenu mbele ya umati wa mashabiki wenu. Nguvu hiyo tunayo, timu watu wameiona hii leo, sio ile ambayo ilikuwa kwenye duru ya kwanza. Kwa hiyo tunakwenda kuonyesha mchezo wa utofauti na wachezaji niwaambia wanautaka kweli kweli mchezo huu, na hakika na ninaamini kwa namna ambavyo nimeona nguvu ya leo na michezo miwili ambayo tumecheza, tunakwenda kufanya vizuri pasi na shaka. Ukiondoa hizi timu mbili za Simba na Yanga, Fountain Gate ndio timu pekee ambayo ina mashabiki wake wenyewe ambao hawafuati upepo, kwa sababu hizo timu nyingine ni kama mashabiki wake wanafuata upepo kwa sababu zinabebwa na brand ya timu zao, wanabebwa na ukubwa wa timu zile za wanaume. Kwa hiyo kuna kautaratibu tumekaandaa, nadhani kuna baadhi ya mashabiki, sio wote, tutasafiri nao kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza nguvu kama ambavyo umezungumza, na sisi tunathamini sana mchango wa shabiki, hata kama akiwa mmoja anapiga kelele akiwa jukwani. Kwetu sisi tunathamini sana hicho ambacho anakitoa, kwa sababu huwa kinakwenda kuongeza nguvu, ari na morali kwa wachezaji wetu kwenye kila mchezo ambao tumekuwa tukicheza. Issa Salumu Liponda, Issa Mbuzi, mfalme wa soka la wanawake Tanzania.